Kwa majina yangu mimi naitwa Frenki John Haule aka wengi wanapenda kuniita Sanchez, fundi lejendari, na ndiye mwenyekiti wa tawi hili la Mahenje. Na kwa furaha kubwa kabisa, furaha ambayo imekuwa si ya kifani, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza kabisa sisi kama tawi la Mahenje tunatembelewa na ngazi kuu kabisa, ngazi kubwa katika mkoa wetu wa Songwe, ambayo ni ndugu yetu hapa Ali Nzoa, ambaye yeye ndiye kiongozi mkuu naweza nikasema kwa mkoa wetu wa Songwe. Kwa zamani tulikuwa tunatambua kama nafasi yake ilikuwa ni ya mwenyekiti, lakini kwa wakati huu tunasema nafasi ya nani bosi? Ni mratibu. Kwa hiyo ni mratibu ambaye anaratibu shughuli zote za hapa, lakini leo tumemleta hapa kwa dhumuni moja la kuweza kujisajili, kwa sababu wanachama wengi walikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujisajili ili waweze kuitumikia Yanga yao, waweze kufanya mambo makubwa ndani ya Yanga yao. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza kabisa kijiji chetu na kata yetu ya Mahenje inapata fursa kutembelewa na kiongozi wetu mkubwa wa mkoa ambaye amekuja kwa lengo moja tu la kuweza kufanya huo usajili, na nafikiri mpaka sasa hivi ni zaidi ya watu 10 na kitu, zaidi wanaelekea 20 30 ambao wanaendelea kufanya shughuli za kujisajili.
Yes, asante.
Asante.
Basi kwa hapo tunaomba mheshimiwa hapo azungumze kitu kwamba umeona vipi mapokezi ya tawi la Mahenje, wamekupokeaje wakazi wa kata ya Mahenje?
Asante. Kwanza kabisa nina furaha kubwa kwa kukaribishwa kata ya Mahenje, kijiji cha Mahenje, ambapo nimewakuta wanachama wa Yanga wengi walikuwa hawana elimu ya kujisajili, lakini kwa mazumuni nilipofika hapa nimeweza kuwapa elimu ya kujisajili kuwa wanachama wa Yanga na wamefurahi, na tayari nimeshasajili wanachama wasiopungua 20 na ambao wanakwenda kupata kadi ndani ya siku mbili hizi, na mimi nimewaahidi kabla ya mechi ya Mwananchi watakuwa wamepata hizo kadi. Niwapongeze viongozi wa tawi hili tarajiwa la Mahenje ambao wana uchu mkubwa wa kupata kadi na pia wana uchu mkubwa wa kuwa na tawi kamili, badala ya kuitwa tawi tarajiwa liitwe tawi la Mahenje. Ndiyo maana walikuwa kumbe hawajui namna ya kujisajili, walikuwa hawana elimu. Lakini tuishukuru klabu yetu, tumshukuru rais wetu Engineer Hersi kwa kututeua sisi na kufikisha hii elimu kwenye matawi yote yaliyopo kwenye mkoa huu. Mimi ndio mratibu wa mkoa huu wa matawi na wanachama. Asante.
Na naona kuna mzee wa busara hapa na amevaa hiyo jezi ya Yanga. Mzee, hebu sema kitu kwa wana Yanga wa Mahenje na mkoa wa Songwe.
Asante. Mimi hapa kama mzee au wazee wale wa Yanga katika tawi letu hili, na mimi ni mwanachama wa muda mrefu sana, tangu miaka ya 70 wakati niko shuleni nilikuwa mshabiki mkubwa sana wa Yanga. Leo tunashukuru kwanza kutembelewa na mratibu wetu wa mkoa kufika kwenye tawi letu hili na kutupa elimu tosha kabisa kuhusu jinsi gani ya kujisajili, na kwa kweli ametusaidia sana kwa elimu aliyotupa, na sisi tunamshukuru na tunamkaribisha tena kwa mara nyingine, na hatutasita kumkaribisha pale tu tutakapoona kwamba mambo tunataka tuelewe zaidi kuhusu masuala mazima ya klabu yetu pendwa ya Yanga. Pamoja vile vile tunawapongeza viongozi wetu wa kitaifa, tukianzia na rais wa chama letu hili la Yanga ndugu Hersi Said, pamoja na makamu wake Bwana Alfati, akiwa pamoja na wachezaji wote na kamati nzima ya klabu yetu ya Yanga kitaifa. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, wawe na maisha mema ili waendelee kuifanya Yanga yetu iendelee kupaa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Yanga yetu sasa hivi tofauti na huko nyuma tulikotoka tangu wao wameingia madarakani. Kwa kweli wameendesha kwa kipindi kizuri, kwa maendeleo makubwa sana, mpaka tunajivunia sasa hivi kwamba na sisi tunatambulika hasa kimataifa. Maana si mchezo kucheza na timu kutoka Ulaya na ikaja ikatufunga goli 2-1, lakini ile ni swala moja ambalo hata sisi wenyewe tumefurahia kwa sababu tulijua wazi kwamba wale labda wangetufunga mengi, lakini hata hivyo tunashukuru kwa hayo yote, tunashukuru sana.
Asante sana. Namuona mheshimiwa hapo.
Pia yuko pembeni ya mwenyekiti wa tawi la Mahenje.
Huyu pia ni tofauti na mzee Magoma, tofauti na wakina Magoma.
Asante sana. Karibu useme neno kuhusu tukio lenu kubwa la Yanga.
Mwananchi, kwa majina naitwa Amani Misango Mariango, jina maarufu Msukuma. Kwa kweli tunayo furaha kubwa sana katika tawi letu. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika tarehe ya leo. Asante, tunamshukuru Injinia Hersi Said kwa mambo makubwa anayoyafanya. Anatupa raha, anatupa amani, Yanga inaendelea kuwa tamu. Tunasema asante, tunasema asante. Na siku yeye ya tarehe 8 tunampiga mnyama makoro, wamevaa na masanda yao, tunaenda kuwachafua na kuwazika moja kwa moja. Mwananchi
Asante. Kwa kumaliza, naomba mwenyekiti uwe na neno la kusema kwa nani wa Yanga, mratibu wa Yanga mkoa.
Mratibu. Kwanza kabisa nikizungumza juu ya habari ya Engineer Hersi, naamini kwamba kila mmoja anajua kwamba ni mtu makini sana, na kuthibitisha umakini wake ni kutuletea jembe chuma kama hiki Ali Yanga. Yaani huyu bwana ni mzee ambaye namkubali sana toka kitambo sana, nilikuwa namfuatilia. Yani mimi nimeipenda Yanga kwa sababu ya huyu brother. Kila wakati nilikuwa nikimkuta mtaani nakuta amekula jezi ya Yanga, nilikuwa naangalia inakuwaje. Kwa hiyo nikajikuta na mimi napita mule mule, lakini jambo lililo jema sana nimekutanishwa naye. Kwa hiyo naamini kwamba wamemchagua mtu makini, na ndio maana hadi leo kwa siku moja tunapata watu zaidi ya 20 wanaojisajili ndani ya kata tu kidogo, na bado hatukutangaza, lakini tungetangaza mwenyekiti, na kuthibitishia tutakuletea watu hapa zaidi ya 200, utasajili matawi mawili kwa wakati huu mmoja.
usajili unaendelea.
Asante sana mwenyekiti, karibu sana na uendelee kuwasikia watu wengine hata huko vijijini wakikuita wewe fika. Asante sana.
Asante. Kwa kumaliza, nisikie slogan yenu inasemaje ya sasa hivi.
Nikisema Yanga,
Daima mbele, nyuma mwiko.
Yanga,
Daima mbele, nyuma mwiko.
shalap shalap shalap.
Asante sana.
Me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could.